Ndugu zangu, tunaendelea na somo letu tunalojifunza jinsi ya kuwatambua manabii wa uongo, na tulisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na mstari wa 11 ambao unasema, na manabii wengi wa uongo watatokea duniani na kudanganya wengi. Na tulishajifunza kipengele cha kwanza ni namna gani tunaweza kutambua nabii wa uongo. Tukasema nabii wa uongo ni yule anayefundisha fundisho la kukataa Yesu kuwa sio Mungu wala mwana wa Mungu. Huyo ni nabii wa uongo. Na mtu yeyote na kitabu chochote kinachosema kwamba Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, hicho kitabu kimetoka kwa Shetani, kwa sababu Shetani peke yake ndiyo anayekataa kuwa Yesu siye Mungu wala mwana wa Mungu, na ndiye aliyekuwa anamjaribu Yesu akisema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yageuze mawe haya yawe mkate. Kwa hiyo ukija na fundisho au ukianza kusema kwamba Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, wewe umeshiba na umeshibishwa mafundisho ya nabii wa uongo. Kasema kipengele cha pili nilichokifundisha ni kwamba nabii wa uongo anakataa Yesu hakufa, hakuzikwa wala hakufufuka. Mtu yeyote anayefundisha fundisho hilo na yeyote anayekubali hilo fundisho amekubali mafundisho ya nabii wa uongo, kwa sababu Yesu mwenyewe nikasema alisema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 21 23, Yesu anamkemea Petro kwa sababu tu Petro alimwambia Yesu kwamba hatakufa, na Yesu alimkemea akamwita Shetani, rudi nyuma yangu. Kwa hiyo mtu yeyote anayekataa Yesu hakufa, hakuzikwa, hakufufuka, huyo ameingiwa na roho ya Shetani. Lakini kipengele cha tatu nilikuwa nimefundisha nabii wa uongo ni mtu yoyote yule anayeuza karama za Mungu na vipawa vya Mungu. Kama mtu anasema mtu anataka kupona anunue mafuta ya upako, afu anauza mafuta yale kwa ajili ya uponyaji wa mwanadamu, huyo ni nabii wa uongo, kwa sababu Mungu anatoa karama zake na vipawa vyake bure, kama anavyosema katika Biblia. Anasema kwamba mmepewa bure, toweni bure. Tunaona wakina Petro na Yohana katika Matendo sura ile ya 3 wanakwenda hekaluni wakamkuta mtu kiwete. Walimwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu simama uende. Akapona yule mtu kiwete, akaanza kutembea, hawakumwomba fedha yoyote. Na tukajifunza habari za mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Simon mchawi, wakati alipokuwa anajaribu kununua vipawa vya Mungu kwa fedha, walimkemea wakina Filipo, wakamkemea kabisa kwa sababu anafikiri vipawa vya Mungu vinanunuliwa kwa fedha. Kwa hiyo mtu yeyote anayeuza maji, anayeuza vitambaa, anayeuza mafuta, anayeuza chumvi, akisingizia kwamba ni chumvi za upako, huyu ni nabii wa uongo waziwazi, ni nabii wa uongo kabisa. Hakuna sababu ya kuhangaika kumtambua. Huyo ni nabii wa uongo. Manabii wa uongo wanafanya vitu hivyo. Lakini kama ni nabii wa Mungu kama wakina Elisha, tunaona katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa 15 hadi 16, aliponya mtu aliyekuwa na ukoma na wala hakumuomba chochote. Hata yule mtu alipojaribu kutaka kumpa fedha wala nini, kwa sababu alifikiri kama kipawa cha Mungu kinanunuliwa kwa fedha, alikuwa Naaman alikuwa ameleta fedha, alikuwa ameleta dhahabu na vitu vya thamani kwa ajili ya kutaka kununua uponyaji wake kutoka kwa Mungu. Lakini nabii wa Mungu alimwambia yeye apokee hivyo, kwa sababu Mungu anaponya kama Mungu bila kuhitaji malipo yoyote. Sikiliza, maana yangu sio kwamba kutoa sadaka. Ukishapokea muujiza wako unaweza kujisikia aidha utoe sadaka ya kumshukuru Mungu au usitoe. Lakini ukiona mtu anakuuzia vitu kwamba vikulinde, mwage mwage chumvi kwenye gari ili usipate ajali, huyo ni nabii wa uongo. Huo ni uganga na ushirikina. Lakini leo tunataka tujifunze nabii wa uongo mkazo wake. Namba 4 sasa, somo la 4, nabii wa uongo mkazo wake ni kwenye ishara na maajabu au ishara na miujiza badala ya kuwaelekeza watu kwa Yesu. Yeye mkazo wake anazungumzia tu ishara na maajabu na miujiza. Sikiliza Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 20 anasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Sikiliza, ishara na miujiza, ishara na maajabu sio kigezo kwamba huyo mtu ni nabii wa Mungu. Kuwa nabii wa Mungu unawaelekeza watu kwa Mungu, unawaelekeza watu kwa Yesu. Lakini ishara na miujiza vinadanganya watu wengi wakifikiria kwamba wanaofanya ishara na miujiza kwamba hao ndio watu wa Mungu. Ukisikia mtu yeyote mkazo wake ni ishara na miujiza, hawaambii watu habari za kuokoka, hawaambii watu habari za kuishi maisha matakatifu, hawaambii watu habari za kumpenda Mungu. Huyo ni nabii wa uongo, kwa maana mkazo wake anaweka tu kwenye miujiza na anavuta watu wengi. Biblia inasema kwamba atawavuta watu wengi kwa sababu ya ile ishara na miujiza, na Biblia inasema kwamba watafanya hivyo, watafanya hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwatambua mtu yeyote anaweka mkazo kwenye ishara, kwenye miujiza, alafu aweki mkazo kwenye watu kumjua Mungu, kulifahamu neno la Mungu, watu kumpenda Mungu, watu kuokoka, huyo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka tu nikupe dalili nyingine ya nne ya kutambua nabii wa uongo. Mtu yeyote anayeweka mkazo wake kwenye miujiza, mkazo wake kwenye ishara na maajabu, huyo ni nabii wa uongo. Lakini mtu yeyote ambaye anaweza kufanya miujiza, akafanya ishara na akaweka mkazo wake kwa ajili ya watu wamjue Yesu, watu wamwelekee Mungu, huyo atakuwa ni nabii wa kweli. Mungu akubariki, neno litaendelea.